Ulipokuja kanisani ulikuwa na matarajio gani? Lakini kama ulikuwa na matarajio yoyote, unapokuja kwenye ibada ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba yote yamekwisha. Mungu anasema ya kwamba yote yamekwisha. Kama kuna jambo ambalo umekuwa ukililia Mungu kwa muda mrefu, kama kuna jambo ambalo umekuwa ukitegemea kwa Mungu, Mungu anafuta machozi yako siku ya leo. Mungu anaondoa kilio katika maisha yako. Na Mungu anaeka mwanzo mpya. Usijione ya kwamba vile ulivyo wewe si mtu wa maana. Usione ya kwamba kuna mtu mwingine wa maana kukuliko. Lakini Mungu anasema sisi wote ni wa maana kwa macho yake. Na ako tayari kutuinua katika viwango vingine. Ibada hii ni ibada yako wewe ambaye umepatikana kwenye ibada hii. Usitazamie yule ambaye hayuko, lakini yule ambaye amepatikana, ibada hii ni yako. Amini katika moyo wako ya kwamba yote yamekwisha. Kilio na uchungu yote, wakati umefika wa kumwimbia Mungu sifa katika moyo wako, kwa sababu Mungu ameondoa kilio. Ningekuwa ninazungumza na mtu ningesikia amen kubwa.
Amina.
Lakini ni kama kuna mtu ambaye hapokei ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba yote yamekwisha.
Amen.
Anasema ya kwamba kilio imeisha. Ni wakati ambapo tunapaswa kuimba sifa kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametenda.
Hallelujah. Amen.
Amen. Mungu, sifa tunakupa wewe. Inua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa ujumbe ambao Mungu umeleta mahali hapa. Asante Mungu wangu kwa kibali ambayo umeachilia kwenye ibada hii. Asante kwa kila mmoja ambalo amesikiliza ujumbe huu na akakubaliana na neno lako. Mungu mwaminifu, hujawahi danganya. Kile ambacho umesema huwa kinatimia. Jinsi ambavyo Mungu umesema mateso yamekwisha, machozi yetu yamefutwa na wewe, na Mungu umeachilia urejesho katika maisha yetu, urejesho wa maombi tena, urejesho wa neno. Tunaposimama katika pengo hilo na zile ahadi ambazo Mungu umetuahidi mchana wa leo zinatimia kulingana na mapenzi yako. Asante Ebeneza, tunakupa utukufu na sifa. Asante kwa wale ambao pia wako kwa Pastor Samson. Jehova Nisi, uko pamoja nao mahali pale, jinsi ambavyo anatambulisha kanisa hili, hata nao Mungu unaachilia baraka na unafuta machozi yao, unajibu maombi yao Mungu wangu, yote kwa utukufu wako Jehova Nisi. Tunaombea kanisa hili, wale ambao Mungu wamepotea kwenye madhabahu haya, tunawarejesha tena kwenye kanisa hili. Wale ambao Mungu umewapanda kwa msingi huu, Jehova Nisi na adui amewateka nyara popote ambapo walipo. Inapofika siku ya Jumapili, changamoto za hapa na pale zinainuka, lakini mchana wa leo umesema unafuta machozi yetu.
Kila changamoto Mungu unaondoa katika jina la Yesu. Kila changamoto unaondoa katika jina la Yesu. Unawarejesha tena kwenye madhabahu haya kwa utukufu wako Ebeneza. Asante Mungu wangu. Popote ambapo walipo unaachilia ulinzi katika ndoa zao, katika familia zao, katika kazi zao. Mungu wangu, unapowarejesha tunakupa sifa wewe na utukufu. Asante Mungu wangu. Kuna mtu pale nje ambaye huenda ikawa hajawahi kusikia, huenda ikawa hajawahi kufahamu, huenda ikawa amefungwa katika kifungo baba tofauti, lakini kwa sababu Mungu umeachilia kanisa hili lipatikane kwenye maeneo haya, unaachilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Unaachilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Unaachilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unatawala katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamefunga watoto wa wengine ili wasipate kuendelea kwenye maisha yao. Kuna watu kwenye biashara zao, kuna vitu ambavyo wameweka ndiposa biashara zao zikaendelee. Jehova Nisi, unasema ya kwamba palipo na nuru giza haiwezi ikatanda mahali pale. Kanisa hili umeachilia nuru mahali hapa Baba. Achilia nuru kwenye maeneo haya. Achilia nuru kwenye maeneo haya. Achilia nuru kwenye maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Mungu unarejesha nguvu kwenye makanisa. Unarejesha nguvu kwenye makanisa. Unarejesha miujiza kwenye makanisa kwa utukufu wako Mungu. Unainua makanisa tena kwa utukufu wako Yesu Kristo. Kama kichwa cha kanisa, macho yetu tunakutazamia wewe, matumainio yetu ni wewe, tunawajibika kwako Yesu. Acha Mungu ukatende mapenzi yako. Makanisa yote ambayo yamekusanyika siku ya leo, ambayo yanakuabudu katika roho na kweli, achilia rehema zako, achilia nguvu zako, achilia kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Kuna wachungaji ambao wameinuka, wanatoa nguvu zao kwenye Illuminati, lakini siku ya leo Ebeneza, unafungua macho ya Wakristo wapate kutazama makanisa ya kweli. Wa Jehova Nisi, unainua wachungaji wako, unainua watumishi wako, unainua wainjilisti wako, unainua mitume tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu umetupa uwezo na mamlaka katika maisha yetu, umetupa nguvu Baba, umetupa uwezo mchana wa leo. Mungu unatufanya tuwe tofauti na wale wengine. Watu hawatashinda kuuliza maswali, Mungu wetu yuko wapi? Kwa nini Mungu wetu amelala? Kwa nini Mungu wetu hatendi? Lakini siku ya leo Mungu, tunaenenda na ishara zako na miujiza yako. Jinsi Petero alivyotembea wakasema ni mwanafunzi wako, hata nasi Baba, katika maneno yetu, katika matendo yetu, unaenda kujidhihirisha ndani mwetu Yesu. Asante kwa kila mmoja mahali hapa Ebeneza, kwa sababu Mungu umejibu maombi yao, umekutana na haja ya mioyo zao, unabariki watoto wao. Mungu wangu, pokea sifa na utukufu. Asante kwa mchungaji wetu Newton ambaye Mungu umemuinua kwenye madhabahu haya. Acha ukazidi kumuonekania, ukazidi kumuinua katika neno lako Ebeneza, katika rehema zako, katika Huduma ambayo Mungu umempatia. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.